Nashukuru sana mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ndugu Livembe pamoja na jopo lako, lakini pia tunashukuru sana viongozi wa taasisi mbalimbali na nazo na pia vile vile za serikali na za binafsi. Tunawashukuru kwa kuja kwenye mkutano wetu. Lakini pia nawashukuru viongozi wetu wa mikoa na wilaya ambao leo tumejumuika pamoja, na moja kwa moja naomba nijielekeze kwenye kusema ile ambalo sikuwa nimejipanga lakini inabidi tuliseme. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza niseme kwamba kwa kusema ukweli umekuwa na sisi, umekuwa mlezi wetu. Umekuwa ukitembea na sisi katika safari zetu za shida mbalimbali ambazo tunazozungumzia za wafanyabiashara. Tumekuwa wote kwenye mikutano mbalimbali na ninakupongeza sana kwa jinsi ambavyo umekuwa ukishughulikia. Kwa wale ambao mnakumbuka ambao tumekuwa kwenye mikutano ya mikoani, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ana utaratibu wake wa kusema kwamba haondoki na kero. Kero zimaliziwe hapo hapo. Nafikiri ndio maana amekuja na viongozi wa taasisi mbalimbali ambazo ziko chini yake ili kile ambacho kinawahusu waweze natarajia itakuwa hivyo kwa uzoefu wetu. Lakini niungane pia na kauli yako ya awali ya kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama alivyotuambia kazi iendelee, kwa kweli kazi inaendelea. Kwa sababu nchi ameifungua. Jamani, hii ni kweli au si kweli? Mama nchi ameifungua. Matumaini yamerejea. Sasa hivi hata kwenye transactions za kibenki na maeneo mbalimbali kuna maendeleo mazuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na jopo lake akiwemo Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Shantu Kijaji na timu yake, kama ninyi ambao ndo wapambe wenyewe wanaotekeleza shughuli za Mheshimiwa Rais. Hongereni sana. Nisingependa kujielekeza kwenye shida moja, maana mambo ni mengi, lakini naomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza katika setup yenu ya uongozi wa serikali mjitahidi sana kuhakikisha kwamba viongozi wetu hawa wa mikoani na wilayani wawe wanashirikiana kwa ukaribu zaidi na serikali. Tuna Baraza la Taifa la Biashara, tunajua wale kwa kiwango kikubwa wanashiriki sana kuangalia matatizo ya wafanyabiashara katika ngazi za chini, kwa sababu kuna mambo ya taifani lakini mengi sana kwa hawa viongozi wetu walioko huko ngazi za chini. Unasikia habari za Kilombero, Arusha, mambo ni mengi kiasi kwamba katika mkutano kama huu wa taifa kila mmoja analo la kwake la eneo lake, ila hawawezi kusimama hapa kila mtu akaelezea mambo ya kata yake, ya soko lake. Kikubwa ambacho nakiomba sana Mheshimiwa Katibu Mkuu mkichukue ni hichi. Tunaomba serikali itambue kwa vitendo kwamba sekta binafsi ni engine ya maendeleo. Kumekuwa tuna kihistoria, tumetoka kwenye nchi ambayo imekuwa ni ya kijamaa namna hiyo. Kwa hiyo namna ya kufikiri mfanyabiashara, serikali inaona kiongozi kuwa karibu na mfanyabiashara labda atakuwa amenunuliwa au atakuwa anakosea au ni dhambi. Kama wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu ambao unazunguka na sisi kila sehemu, na kupongeza sana, kwa sababu kwa kweli serikali japo inapenda na wanasema kabisa kwamba kujiajiri ndio njia ya uchumi wa leo, lakini ule ukaribu kabisa na wafanyabiashara bado kuna jambo la kufanya zaidi. Na kwa ushirikiano ambao tumeomba katika zile ngazi za mikoa, wilaya, hata kata, maana jumuiya yetu ipo kwa maeneo maalum, yapo maeneo mengi na kuna viongozi wengi. Kukiwa na huo ushirikiano wa kutatua kero, na imani kwamba mfumo mzima wa nchi utaenda vizuri sana, ajira zitaongezeka sana, lakini zaidi pia uchumi wa taifa utapanda. Kwa sababu tatizo ambalo linatokea, amesema ndugu Jeda Sabubaba hapa, mshauri wetu mkuu, unapoona raia wa nchi nyingine wanakuja kuchukua fursa za Watanzania, ikitokea kweli kitu hicho kikitokea, maana yake ni kwamba Watanzania watakuwa ombaomba kwenye taifa lao wenyewe, na zile fursa zitachukuliwa na wengine. Nafikiri kwenye vitabu vya dini Yesu Kristo alisema Siwezi kuwapa mbwa chakula kabla ya kuwapa watoto. Kwa hiyo tunaomba mama yeye ndio kiongozi wetu, hebu atupe kwanza sisi, alafu kama watakuja wageni basi wageni waje baada ya sisi kushiba kwanza. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, umesikia slogan yetu inasema kwa pamoja, kwa pamoja tunaweza kushika na kuendesha uchumi wa taifa letu. Sisi ukija eneo kama hili kwenye hoteli hii ambayo tupo leo Nefaland Manzese, usingetegemea hoteli nzuri kama hii, kubwa kama hii inaweza ikawepo huku. Lakini ni vigumu sana kumpata raia wa kigeni akija kufanya kitu kama hichi eneo kama hili. Mambo kama haya yanafanywa na wazawa. Kwenda kufungua shule Ludewa, hospitali Makete na kadhalika na kadhalika, hayo yanafanywa na watu wa nyumbani kwao ambao ndo sisi. Sisi ndo jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania. Tupo kila mahali kwa lengo la kuhakikisha kwamba mambo mazuri kwenye nchi hii, neema ile ambayo Mungu anatumiminia sisi wa Tanzania. Jana Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulikuwa tumeanza na mambo ya awali kabla ya ufunguzi wako. Kila kiongozi alikuwa anakuja hapa mkoa alikuwa anatueleza fursa zilizopo kwenye mikoa yao. That's very good. Watu wanatambua kwamba kule kule kwetu, wala hatutaki kuja huko, hawataki kuja Dar. Hawa wanakuja Dar kutembea tu hapa kwenye kikao basi, lakini kule kule kwao wanafanya mambo. Sasa hawa tukiwawezesha hawa wa Tanzania hawa, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hawa watu wazuri sana hawa. Hawa watu Mheshimiwa Katibu Mkuu hawana mpango wa kuiba hawa. Hawa hawahamishi hawa, hawapeleki popote hawa. Hawa huwa anatoa mfano, anasema Mheshimiwa Katibu Mkuu, hoteli kama hii si ajabu mwenye hoteli hajawahi kulala. Mwenye hoteli hii inawezekana yeye mwenyewe hajawahi kulala, anawatengenezea wengine. Mwenye anayejenga hospitali si ajabu yeye mwenyewe hata asitibiwe, lakini wengi wanaenda kutibiwa. Akijenga shule hawezi akasema shule yangu hii ni mimi tu na familia yangu. Ina maana watu ni jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakuomba sana mtupende, tupendeni, tupendeni. Sisi tunawategemea sana ninyi, sisi hatutaki kuja huko, lakini na ninyi pia najua hamtaki kuja huku, lakini tunawakaribisha. Lakini basi tupendeni. Yaani kuna ile hali ya kuona viongozi wa serikali wanaona wafanyabiashara kama waizi, kama watu wabaya, kama watu wasiokuwa na elimu, mimi Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kweli unavyofanya wewe, naomba jamani hebu tumpigie sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. Makofi mengi kabisa. Yaani ile pamoja tunaweza, Mheshimiwa Katibu Mkuu yuko na sisi. Ikienda hivyo hivyo tukiona sasa na Mheshimiwa Waziri tunaamini na yeye pia mpaka akakutuma, maana yake anatuamini, lakini tukimuona na yeye anakuja, tukimuona Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukimuona mkutano unaokuja labda tuko na mama mwenyewe pale, mambo mengi yatatembea vizuri zaidi. Basi niishie kwa kusema Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba tuna changamoto moja ambayo imekuwa ni ya muda mrefu na inasumbua sana kuhusiana na uthaminishaji wa mizigo bandarini. Changamoto ambayo madhara yake yanasababisha utulivu unakosekana kabisa kwenye soko. Haiwezekani mpaka leo Tanzania hauwezi kukadiria kwamba unaweza ukaingiza mzigo ukalipa kodi kiasi gani. Mpaka leo haiwezekani. Ni rushwa, ni mazingira magumu, ni ubadhirifu mkubwa. Mwisho wa siku wafanyabiashara hawana amani ya kufanya biashara zao. Kwa sababu gani? Hauna uhakika ukiingiza mzigo Tanzania unatakiwa ulipe kodi kiasi gani. Kwenye upande wa magari hivyo. Leo ukitaka kuingiza gari, ukiingiza tu kwenye mfumo inakuambia unatakiwa ulipe kodi kiasi fulani. Lakini ukitaka kuingiza leo container la fridge, haijulikani kabisa kwamba unatakiwa ulipe kiasi gani, haifahamiki. Kwa hiyo unaweza ukaja ukaambiwa ile container unatakiwa ulipe kodi milioni 100. Lakini kuna namna mkifanya utalipa milioni 15. Hivi kuna mfanyabiashara ambaye hataenda kwenye hiyo namna? Kwa sababu ukilipa milioni 100 hutapata faida wala hutashindana na wenzako sokoni. Wenzako wamelipa milioni 15. Kwa hiyo ni mazingira magumu na ya rushwa ambayo yanatengenezwa, na mwisho wa siku wafaidikaji ni watu wachache sana, very few people. Lakini waathirika ni wengi na serikali inapoteza mapato. Na nimesikia sisi tulifanya kamati, tukaenda Kenya, tukaenda Uganda, tukaja na ripoti. Wenzetu hapo kwenye hizi nchi nyingine wao wana kitu kinaitwa bei elekezi. Ukiingiza bidhaa zozote na kontena la matairi, kodi yake hii hapa. Kwa hiyo inasababisha wafanyabiashara waweze kufanya biashara kwa amani, Wafanyabiashara wanatoa risiti kwa sababu sio shida, kwa sababu vitu viko wazi. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama ulifanya mambo kule mwanzoni ukalipa milioni 15, huku mbele huwezi kutoa risiti kwa sababu itakubana, itaonekana wewe mauzo yako ni makubwa sana na manunuzi yako ni madogo sana. Sasa mwisho wa siku wafanyabiashara wengi tuna matatizo. Wafanyabiashara wengi sana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, na pressure. Pressure zinatokana na hivi, yani hauna uhakika. Faini ni ukikuta hujatoa risiti ni milioni 4.5. Yaani umeuza kalamu hii ya shilingi labda shilingi 1000 au 2000, ukikutwa hujatoa risiti adhabu yake ni milioni 4.5. Hapa mtu lazima atengeneze mazungumzo. Lazima utengeneze mazungumzo, unalazimishwa. Mimi Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba niishie hapo kwa kusema tutengeneze mifumo ambayo itawawezesha wafanyabiashara kufanya biashara kwa amani kwenye nchi yao. Isionekane kama mfanyabiashara ni mtu mwizi, mfanyabiashara ni mtu ambaye ametelekezwa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, yani mfanyabiashara huwezi kumfananisha na wanyama kwa sababu wanyama angalau wanatanapa inawaangalia. Hauwezi kumfananisha, yani mfanyabiashara ni mtu ambaye hana, ni chokora, lakini hana mtu wa kumwangalia. Hata waziri wa viwanda na biashara hayajui haya kwa undani kama hataweza kuja kukaa na kutusikiliza. Kwa hiyo ndio maana nashukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu jinsi ambavyo huwa unakuwa na sisi na tunakuomba uendelee kutusaidia. Tulikutana pale Iringa, mwenyewe ukatoa maamuzi, ukamwelekeza meya alikuwepo pale, ukatoa maelekezo mkuu wa wilaya kwamba wafanyabiashara wa Iringa machinga waondoke mbele ya maduka, watafutiwe maeneo yao wakakae. Mpaka leo Mheshimiwa Katibu Mkuu, machinga bado wako Iringa mbele ya maduka ya wafanyabiashara. Sasa situation kama hiyo sio hapa tu. Hiyo situation hiyo iko maeneo mbalimbali. Bado machinga hawajapewa maeneo yao. Sisi tunasema machinga ni nasari ya kuja kuwa mfanyabiashara. Aanze kuandaliwa, aanze kujifunza kulipa kodi hata kama ni shilingi 10,000 kwa mwaka. Alipe kodi. Ajifunze utamaduni wa kulipa kodi. Sasa hivi ilipofikia wafanyabiashara wengi wanavutiwa kufunga maduka. Mimi nafahamu hiyo situation kwenye eneo fulani ambao wengi mnaifahamu. Maduka wanaweka bidhaa nje. Anafunga duka, kama anauza vitenge anafunga duka, duka linakuwa ni store, anapanga pale nje vitenge, anauza. Maana ukiwa machinga haudaiwi risiti, haubugudhiwi, technically hata haudaiwi kodi, hamna TRA kwako, hamna mtu wa usafi, hakuna Fair Competition Commission, hakuna mtu yoyote anayekuja mbele yako. Yaani hata ukiwa na bidhaa yako feki feki ambayo TBS kazi nzuri sana wanafanya TBS, nawapongeza, naomba mumpongeze sana TBS. Kazi nzuri sana wanafanya ya kuhakikisha kwamba walaji wanapata vitu vyenye ubora. Lakini mtu akipita kichochoroni, bidhaa yake unaikuta iko chini imepangwa pale, hatafuatwa na TBS, hatafuatwa na FCC, hatafuatwa na mtu yeyote. Kwa hiyo imekuwa kama vile kufanya biashara rasmi ni shida, alafu kutokuwa rasmi ndio raha. Lazima tukatae, hayo sio maendeleo. Na hiyo inawezekanaje? Inawezekana kwa kutengeneza mazingira mazuri ya yule aliye rasmi, ili yule aliye rasmi kila mmoja, hata machinga aseme natamani siku moja niwe vile. Asalamu alaykum.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.